Yesu Kristo. Tunaendelea na tafakari yetu na sasa ni Injili takatifu ambayo inatoka katika Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 17 hadi ya 30. Ni katika tafakari ya Jumapili ya 28 ya mwaka B wa Kanisa katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Neno linaanza kwa kutuambia kijana anayemuuliza Yesu afanye nini ili aurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu. Na Yesu anamwambia azishike amri: asiibe, asiue, asiseme uongo, asizini. Lakini kijana anasema ameyashika yote toka utotoni. Na Yesu anamwangalia, anampenda, maana anaona kabisa kila alichokiongea ni kweli kabisa, ameyashika yote hayo. Lakini anamwambia umebakiza kitu kidogo tu, kimoja tu. Nenda ukauze vyote ulivyo navyo uwagawie maskini, ndipo uje sasa ukanifuate. Jambo hili linakuwa gumu sana kwa yule kijana, maandiko matakatifu yanatuambia, kwa sababu alikuwa na mali nyingi, akaona kuziuza na kuwagawia maskini haiwezekani, haiwezekani. Mambo haya yanatufundisha nini? Jambo la kwanza, tukitaka kuurithi ufalme wa mbinguni, tunapaswa kushika amri za Mungu. Amri za Mungu tunazijua ziko 10. Tunapaswa kuzishika. Yesu amemwambia ukitaka kuurithi ufalme kwanza shika amri za Mungu. Na ndiyo maana aliposema nimezishika, Yesu alimpenda kwa sababu aliona kwamba amezishika kweli amri za Mungu. Je, tunataka kwenda mbinguni? Lazima kushika amri 10 za Mwenyezi Mungu. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, kama tunataka kwenda mbinguni, basi tunaambiwa uza ulivyo navyo uwagawie maskini. Neno hili lilikuwa linamwalika kijana huyu katika amri kuu ya mapendo, kwamba kile alichokuwa nacho agawane na watu wa Mungu, auze vyote awagawie watu wa Mungu, aoneshe upendo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kijana alishindwa kuishi hii amri ya upendo. Lakini tukumbuke kwamba hii ndiyo amri kuu kuliko zote. Kumbe amri zingine zote tunapaswa kuziishi kwa kuongozwa na hii amri kuu ya mapendo. Kijana aliziishi amri zote, lakini hakuwa na upendo, hakuongozwa na upendo wa kimungu. Kwa sababu hiyo alishindwa kwenda mbinguni. Sisi kama tunataka kwenda mbinguni, tushike amri za Mungu, lakini tufanye tuishi kila amri kwa kuongozwa na amri kuu ya upendo. Tufanye kila kitu kwa kuongozwa na upendo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunajifunza ya kwamba tunapaswa kumsikiliza Mungu anatuambia nini na kutii sauti yake. Kijana alisikia sauti ya Yesu lakini hakuitii, na kwa sababu hiyo akakosa ufalme wa Mungu. Sisi tunapaswa kuwa watii kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu. Na hapo tutakapolitii neno la Mungu tutaweza kufika mbinguni, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linatuarifu mapenzi ya Mungu. Lakini tunamsikia Yesu anasema ya kwamba kwa binadamu kwenda mbinguni haiwezekani, ila kwa Mungu yote yanawezekana. Kumbe hii inatufundisha ya kwamba pamoja na kushika amri za Mungu, pamoja na kushika amri kuu ya mapendo, tunahitaji neema ya Mwenyezi Mungu. Kumbe tunapoishi maisha yetu, tuombe daima neema ya Mwenyezi Mungu itusaidie kushika amri za Mungu, itusaidie kushika amri kuu ya mapendo, lakini neema ya Mungu ituongoze kuendea ufalme wa Mwenyezi Mungu. Maana ufalme wa Mungu si kwa sababu tumeshika amri tunapata ufalme, lakini pia ni penzi la Mwenyezi Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu anayoitoa ni wazi kwa wale ambao wanafuata masharti yake. Kwa hiyo neema ya Mungu ni muhimu sana katika kutafuta ufalme wa Mwenyezi Mungu, maana kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu sivyo. Kwa Mungu kila kitu, hata kisichowezekana kwa binadamu kinawezekana. Tunahitaji neema ya Mungu. Lakini mwisho tunasikia Yesu anasema kwamba malipo ya yale tunayoyatenda ni hapa hapa duniani. Malipo ya yote tunayoyatenda ni hapa hapa duniani. Yesu anasema wale waliomfuata watapata katika ulimwengu huu yote walioyapoteza. Yote walioyapoteza, mali, sijui nini, yote watayapata katika ulimwengu huu, lakini pamoja na udhia. Udhia katika ulimwengu huu ni mateso, ni taabu, ni mahangaiko. Hii inatufundisha kwamba tunapotafuta ufalme wa Mwenyezi Mungu tutakumbana na mateso, tutakumbana na mahangaiko, tutakumbana na taabu za kila aina kwa ajili ya jina la Mungu. Ni lazima tupigane, tuhakikishe tunashinda, maana hayo ni lazima tuyapitie. Kwa hiyo malipo yote pamoja na udhia tutayapata hapa duniani, lakini baada ya hapo tunacho kitu cha ziada, ni uzima wa milele mbinguni. Waswahili wanasema baada ya dhiki huja faraja. Kwa hiyo pamoja na taabu zote tutakazokutana nazo hapa ulimwenguni tunapojitahidi kutafuta ufalme wa Mungu, mwisho wa yote tutapata faraja ya kukaribishwa katika uzima wa Mwenyezi Mungu mbinguni. Basi mahangaiko haya, taabu, udhia ambao Kristo anausema visiwe vikwazo kwetu kutafuta ufalme wa Mungu, bali vitutie motisha, vitutie nguvu, tuweze kuupigania ufalme wa Mwenyezi Mungu, maana tukisha kuupata tutastarehe milele. Muombe Mwenyezi Mungu atutie nguvu, atuongoze, tuweze kushika yote aliyotuambia, tushike amri zake, tushike amri kuu ya mapendo, tuipate neema yake ituongoze na kutusaidia tupite salama katika udhia wa ulimwengu huu, tufike kwake mbinguni. Msifu Yesu Kristo.